Ndiyo Yesu.
Inawagawia nyota.
Ndiyo Yesu.
Bwana Yesu, jinsi Musa alivyomgawia Yoshua, jinsi ulivyotugawia nyota ya kumiliki na kukula mema ya nchi na kurithi ufalme wako, nami ninawagawia ulichonipatia.
Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Nami Baba yangu Yesu ninawagawia ulichonipatia.
Yes.
Kusipatikane mtu anayeomba wala kukopa.
Yesu.
Wakopeshe watu kwa jina lako.
Ndiyo Yesu.
Hakuna roho ya mkia ndani kwao tena, watakuwa vichwa.
Hakuna Yesu. Hakuna Baba.
Hakuna divorce tena.
Hakuna Yesu.
Wape roho ya kunyenyekea kwa ndoa zao, wape roho ya kuelekea katika ndoa zao, wapende ndoa zao, wapende wake zao, wapende waume zao.
Wape Baba. Wape Yesu. Yesu. Wapende Baba. Wapende Yesu.
Bwana Yesu, hakuna madhabahu itainuka na iwafaulu.
Nchi wakubali, wamiliki Bungoma. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu anapokuja madhabahuni kutoa sacrifice, ninapenda kubariki haya madhabahu kwa jina lako Yesu. Hasa vita si zao, vita ni zako.
Vita wanapokuja madhabahuni ni ishara ya kusarenda.
Yesu.
Bwana Yesu, ni zako, vita ya utasa yako.
Vita za ndoa ni yako.
Ndiyo Yesu.
Sasa wamesarenda
Surrender kupitia sacrifice, sadaka zao na fungu la kumi. Wengine wamesurrender na fungu la kumi kwa sababu
la ya kazi, wengine wametumia sacrifice sababu ya ndoa zao. Bwana Yesu, wengine wametumia sadaka kwa sababu wakumbuke Yesu. Madhabahu haya yaanze kuwatetea.
Yes.
Bwana Yesu, madhabahu ya ukoo haitawashinda, madhabahu haya itashinda madhabahu ya mji na umaskini na utasa na kila roho iliyo kinyume nao.
Itashinda Yesu.
Bwana Yesu, hii madhabahu itaanza vita na wao.
Yes. Ipigwe.
Jinsi Balaki na Balaamu madhabahu iliwaonya, jinsi wakati Ana alipoinua dhabihu, Bwana Yesu ulimwangamiza
Yesu.
Penina na familia yake na ukampenda Bwana Yesu Samueli. Bwana Yesu ulimchukia Bwana Yesu. Bwana Yesu ulimchukia Bwana Yesu ule mtumishi aliyoua ndugu yake Bwana Yesu Kaini. Ulimchukia Kaini ukampenda Abel kwa sababu ya matoleo.
na Yesu
Nakushukuru Yesu. Ulimpenda Ibrahimu ukamwita baba wa mataifa
Yes.
kwa sababu ya madhabahu na dhabihu.
Ndio Baba.
Bwana Yesu, hakuna tena roho ya kuishi
kama mjane.
wataishi kama wake wa ndoa, wataishi kama wake wa ndoa. Hawataishi kwa ndoa hiyo kama girlfriend,
Yesu.
Hawataishi kama mpango wa kando
tena, watapendwa katika ndoa zao.
Yesu. Yesu.
Hawataishi katika utumwa tena kwa kazi, kwa
Hawatumwa tena biashara wala kwa mashamba,
Yes.
shamba zao, bali watamiliki kila kitu. Bwana,
kila kitu kitawakubali wanapokuja madhabahuni Yesu kuvunja yale madhabahu ya kale na kuinua madhabahu yako Bwana, utawakubali.
Ndio Baba. Yesu. Ndio Baba.
Hata wale ambao wameenda Yesu utawabariki, utawainua na kuwatakasa watoto wote wa hii madhabahu, wale wako Amerika, wale wako Kisii, wako Nairobi, kila maeneo Yesu utawabariki kupitia madhabahu haya.
Tunakubali Yesu. Bariki. Wainue Yesu. Yesu. Ndio Baba. Bariki Yesu.
Hata wale ambao hawajakuja leo utawabariki Yesu.
Bariki Baba.
Wale ambao wamekuja wakaenda utawabariki Bwana, hata uzao wao na ndoa zao.
Bariki Yesu. Bariki.
Asante Bwana Yesu, kwa jina lako Yesu nimeshukuru, atakuamini.
Asante Baba. Amen. Thank you.
Kuja utoe sadaka zako madhabahuni.